I hope hakuna mtu amewafuata, mama.
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna mtu amewafuata.
Hakuna, hakuna. Hey, Joy.
Shiba.
Ulikuja lini huku?
Sasa mama.
Ah, oh, poa, poa.
Kai.
Kasi hata nimesahau na wewe.
Kai, mam.
Eh, nimetembea. Nimesema nikuje.
Mama, unajua vile ni
Ah, tumepoteana. Kwa nini ulikuja
Mama
mama, unajua,
huku?
amekuja.
but saa
Hmm?
hii tujafurahia.
Joy, kwa nini?
Siulize Mwangi.
Kai mom, karibu haki kai.
Sasa ni Mungu.
Mam, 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 kuna kitu imefanyika hapa na nimefurahia, mam.
Eh, eh? Mm. Ah, hata wachana na hiyo.
Ama Mary, achana na hiyo.
Joy, Joy, habari?
Mzuri.
Uko aje?
Poa.
Kwa nini ulikuja huku na hujaniambia?
Mi nilienda ushago nikapata hakuna mtu, nikapigia Anita akanitumia fare.
Mm. Kai, na vile nimekumiss.
Mama, unajua Anita karibu adunge Mwangi na kisu.
Wacha.
Eh.
Eh?
Eh. Acha tumseme.
Kai, mtoto wangu, mtoto wangu.
Kai, mam. Mam.
Eh?
Mam, unajua
Aki unajua ilikuwa ngani kuchukie.
Kwa nini?
Sikuwa najua wewe ni mzuri hivyo, jua sister yangu. Nikikuja nilikuwa nasikia naweza kutapika.
We.
But vile nilikuja nilikuona aki ulikuwa so kind.
Haki mimi sinanga maneno lakini we ni mrembo lakini kai.
Mbona wanakufanyia hivyo? Mimi nakupenda.
He.
Guy. Lakini wewe ni mpoa.
Sikuwa najua Diki yako na sister mrembo hivi.
Anita tunakuanga hivyo? Si sana.
Sana.
Ah, hadi uone brother yangu ni mcute.
Wewe ndio umechukua rangi ya mam.
Hadi mom ni mcute.
Mnakaa kufanana na mam. Eh, na alikujanga hapa.
Lakini Anita anafanana na daddy. Mimi namchukia sai.
Anita. Anita wenyu. Sasa alikuwa nakwambia nini?
We ni mchawi, uko na maghost. Yani ulikuwa unataka kuwa auntie, daddy.
Hizo vitu zote.
Hadi umerusha mwasi wetu nini majini.
Mimi sasa. Acha nikwambie. Anita wenyu ndiye anakuanga kisirani. Do you know iko siku amekuja hapa, akanimwagia maji, akanipiga, alinifinyia kwa hii kiti.
Eh. Uko na ball?
Eh, hivi.
What?
Hadi wiki 3 haijaisha.
Kwa nini mnyama?
Hapa Anita karibu aniue.
Mi unajua sasa angenipa hizo story ukiwa karibu. Hey, inge tu fight. Ni vile tu tulikuwa kwa gari natulia nika. But vile nilikuona
Kama mpaka sister yako anakuja hadi kama amebeba kisu, anataka kudunga bwana yangu.
nilishtuka. No, kisu alitoa wapi? Maybe kutoka Ruai.
Na huku unajua kona kisu.
Aki sikuwa najua.
So ulikuwa umekuja vurugu.
ati daiwo daiwo ama u manu ai mato.
Sasa ya kwanza bro.
Hey, wewe mngeniambia mna record. Mato achanga mchezo hata wewe.
Aingia basi.
Kwani mnadu?
Tuna record hapo kabisa.
Imagine nimemkosa.
Nani huyo?
Naona mna bond bond na kama sister hapa.
Umekosa nani?
Unajua vile namlike.
Joy pia kama like kama mmebond na huyu mama.
Sasa mnasalimiana juu ya tumbo yangu.
Kwa hivyo
Sijui pia si ni damu yetu iko hapa ndani. Lazima tusalimiane juu ya hii tumbo yako juu. Hii tumbo yako ndo.
bora tusigonge.
Tu bora tusiiguze tu tusigonge.
Yeah.
By the way,
Nani hapatikani? Nimesikia ukisema
Umempata?
I hope hamkuwa mnani discuss.
hivyo.
Ah ah, tujafanya hiyo.
Unajua Mato anapenda udaku sana. Mato unajua unaweza
Kai, kuna vitu sijakuambia. Mosi mwambie. Umempata?
nini hizo?
Kuambiwa nini?
Sijampata.
Ah, mnaniweka in
Ah, mimi hata
Kuna kitu imetokea.
suspense. Nini?
nafikiria sasa we na mtoi yako.
Ni kitu mbaya ama ni
Ako wapi Prince?
Prince ako wapi?
mzuri?
Oh.
Prince ako?
Analala.
Hajaamka?
Mm-mm.
Eh. Mimi hata na we Joy.
Kitu imetokea.
Na uongee pole pole juu mtoto analala usimwamshe.
Sasa Shiba si utastuka hadi utashout hadi ataamuka.
Sasa ukisikia story utashtuka, do shout.
Kwani ni kitu mzuri ama ni mbaya?
Ni kitu mbaya.
Lakini I hope kwa Thanos kuna uji, akiamka utampiga vikombe mbili atulie.
Ah, unajua unaongeanga tu nika unaongea jokes kila
We Mato ni
Unajua kitu
saa.
sasa
imehapenia sistangu.
Nini?
guy, kwani mimi nadhani hata Joy nimekuacha huku, nadhani story zote zote zote
Bado sijamstua kwanza.
Nyamaza kwa hutaki kuniambia.
Unajua niko na gani za na pressure.
Audaku itakagi haraka.
Ah, ni nini kwani?
Umbea itakagi makasiriko.
Mwasu mwambie kitu amefanyika.
Kani kitu mbaya mnipatie tu maji nianzange kunywa mapema.
Amegomad.
Shiba, umbea haitaki makasiriko. Awe na wewe.
Ngoja.
Mbona unafadhoka? Unafadhoka mbele ya drum. Hata sawa, ashasema.
Mapema ndio best.
Ati nini?
Amego hivyo.
Mapema ndio best, ashasema.
Nani?
Anita.
Anita has gone nuts.
Mimi nikafikiri utafurahia.
Anita kaboom.
Ah, nilijua tu utafurahia.
Hata
Mkojo?
Aki tuko serious.
ashikanishi kenye tunasema. Cheki Shiba.
Anasema tu Lucy, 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 Lucy.
Ona. Ona Shiba, cheki Shiba.
Anita amechizi.
Aje.
Guy, anataka nimwekee facial gani ndiye amini si jokes.
Wewe sasa,
Hadi Mwasa alikuwa kumtafuta.
Ah, guy, sasa
Anita angekuwa amechizi angekuja hapa kama amefurahia hivi.
Mimi siwezi kudanganya.
sikufurahia. Unajua by the way, acha nikwambie kitu moja. I was about to die. Unakumbuka?
Alikuwa kumtafuta hadi.
Na acha nikwambie kitu moja Shiba, ile kitu nimekuja kunotice, hata nimeona mafans wengi pale sana wakicomment kuhusu hiyo story ya Anita. Unajua wengi sana wamestuka. Nimepigiwa simu mingi sana pale na mafans. Never joke. Usiwahi joke na jina ya nani?
God.
Jina ya Mungu. Na usiwahi joke na jina ya nani? Ya huyu malaika wetu. Si unajua huyu malaika wetu ni nani?
Kai we, ngoja mnanishtua sasa.
Amechizi.
Hata mi Mato, kwani Mato na venye unapenda moshene na kenye Mato Mato.
Mato, ni ukweli?
Mato.
Jai, na mbona hujaniambia?
Cheki Mato.
Leo hataki udaku.
Mato fanya hivi, unacheki pale kwa Mama Karo hapo kwa duka, ile soda ya Coke 1 liter. Bill ni yangu. Yaani hujaambia hata Shiba kitu.
Kai, ona vile umefurahia na sister yetu ameenda
Amechizi, si ndio nimetoka kutafuta saa hii.
Lakini unajua saa ya kwanza alikuwa ametufanyia visanga.
Mimi kuna mali nimeambiliwa by the way, kuna mali.
sasa hadi kama amefanya visanga sasa mnafurahia
Kai,
Hajapotea,
akiwa.
lakini hajapotea.
hajapotea, ako around, ni venye tu ako amechizi, ako submissive hivyo anajificha ficha.
Amechizi akili. Kwani unalia?
Shiba unalia tena.
Are you serious?
Kai, sasa
Tumleta kae huku?
Oh, nimeshika hii story.
Anita.
Shiba hakuwa anapenda Anita, mtoto ndiye anapenda Anita.
And Anita.
So mtoto ndiye anafanya ulie. Ah, tulia, mwambie hapana.
Ah, mi sitaki jokes.
Ah, Shiba cheki.
Ah, sitaki
Tuko
Tuko
jokes.
serious.
serious, tuko serious ona.
Anaokota makaratasi huku akikula kwa barabara.
Sister yetu mkubwa, our elder sister, me and my younger sister, amechizi. Na si ati nafurahi.
Kai, Mungu sikubali.
Hapana, atakuwa sawa. Ni kiboko tu, kidogo tu.
Mimi nilikuwa nadhani utafurahia ni vile amekufanyia.
Nifurahie mbona?
Sasa Shiba hadi nikikatwa na kisu huku.
Hadi Biblia inasema mabaya ilipishangwi na mabaya.
Sasa alikuwa karibu kukata bwana yako na
Sijaka hadi alikuwa uoni hadi
Ona vile wewe
kisu.
alinikata.
unafurahia sasa aka kadent kidogo na msichana mrembo kama Anita kwenda kiokotokota makaratasi.
Si anapitia vitu zenye alikuwa anafanya ni anapanishiwa.
Guys, guys, guys. Just to be sincere guys, mafans wangu. Na Mato nasikia nikaa kuna mtu anabisha huko kwa mlango.
Hebu angalia ni nani.
Hebu chunga kwanza Mato. Wewe usikuwe ni Anita amekuja wewe.
Na ni chizi.
Mato. Kai.
Zimuonyeshe tu.
Mwangi.
Kuzo.
Hey!
Ni aje rada Kuzo.
Mambo poa.
Ai poa sana. Guy.
Shiba.
Kai.
Shiba analia.
Ai Kuzo. Mam.
Huh? Mom!
Guy, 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 guy. Huyu mama mtoto wangu.
Kai.
Guy, guy, guy.
Kai.
Mwangi salimie mom.
Aki mam, mam.
Shiba.
Mam.
Kai, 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 mtoto wangu.
Ai.
Kai.
Mam.
Si ni Anita.
Oh,
Aki mam, nilikuwa
Amefanya nini?
Anita
nimekumiss.
hapana,
amechizi
Kai mama, aki
hata mimi
yake.
unaweza nitupa hivyo aki mam.
nimewamisi. Hata mimi nimewamisi.
Kai, hebu fungeni mlango aki.
He, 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 he.
Kaa hapo chini. I hope hakuna mtu amewafuata mam.
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna mtu amewafuata.
Hakuna, hakuna. Hey, Joy.
Shiba.
Ulikuja lini huku?
Sasa mama.
Ah, oh, poa, poa.
Kai.
Hata nimesahau na wewe.
Kai mam.
Eh, nimetembea. Nimesema nikuje.
Mama unajua vile ni
Ah, tumepoteana.
Mama amekuja.
Kwa nini ulikuja huku?
Mama amekuja.
Kai.
but sahi
Hmm? Joy.
tujafurahia.
Kwa nini?
Siulize Mwangi.
Kai mama karibu aki kai.
Sasa ni Mungu.
Mam, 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 kuna kitu imefanyika hapa na nimefurahia mam.
Eh, Hata wachana na hiyo.
Mama, maybe achane na hiyo.
Joy, Joy, habari?
Mzuri.
Uko aje?
Poa.
Kwa nini ulikuja huku na hujaniambia?
Mimi nilienda ushago nikapata hakuna mtu, nikapigia Anita akanitumia fare.
Kai, na vile nimekumiss.
Mama, unajua Anita karibu adunge Mwangi na kisu.
Wacha.
Eh.
Eh?
Eh. Acha tumseme.
Kai, mtoto wangu, mtoto wangu.
Kai mam. Mam.
Mwangi, si nilikuambia.
Eh?
Mam, unajua mimi nimekuona mpaka nikakosa words mam.
Mimi hata nimestuka.
Mam gwethete, mam nimekutafuta mam.
Huku wananipigia simu.
We na mzae.
Na simu.
Napiga kwani mulikuwa shimo gani?
Aingi.
Haingii, napiga ingi, hata uliza Jo. Si hata Joy alikupigia ingi.
Kuna kitu imefanyikia Anita.
Ni kweli ulinipigia?
Na imagine.
Eh, mara nyingi.
Na sijaona, na sijasikia ama ni network labda.
Labda ni network mahali mulikuwa aki mam.
Sijasikia, hata ningekuwa tu nimechukua.
Kai, hebu songa na hapo aki Shiba.
Sige. Eh?
Mam, mulikuwa wapi na mzae aki?
Tulikuwa tu huku.
Tulikuwa tu huku, nilienda kukaa kwa msae kidogo.
Kai, mulikuwa kwa mzae?
Hakuna kitu mmesikia.
Nilikuwa kwa msae na sikuwa na nimesikia hata kitu, hata sijui huyu kama alikuja huku, hata nilipigiwa na Anita.
Ai, ai, ai. Anita,
Anita ndio alinipigia simu akaniambia njoo yako huku.
sikia.
Si nilikwambia auntie?
Hmm?
Si nilikwambia.
He,
Anita ndiye alimtumia fare.
hata ndio imefanya.
Anita aliona niko ushago na hakuna mtu akaniambia nikuje huku kwa Mwangi.
Mm.
Yeah, imagine Anita.
Mimi hata hiyo ndio imefanya.
Mama, alafu imagine Anita tu. Anita tu, huyu sister yangu tu mdogo. Ametoka tu shule, hata hajapumua hata mwezi mzima at least. Atmosphere tu ya nini, ya homestead mpige.
Mama, umesikia huku kuna call?
We, Joy, mam ndio huyu mam. Sasa unamwambia kama kuna uji, kuna auga kwena utakunywa uji mam?
Sinamwambia.
Uji naweza kunywa, hata niko na njaa sana.
Kuna uji. Jamaa ulikuwa umemaliza?
Nilitoka asubuhi, nilitoka asubuhi.
Oh, ah, ah.
Si utaenda umchemshie.
Eh.
Nilikuwa tuna eh?
Lakini Anita amenikasirisha sana mama.
Juu ni nini imeendelea? Nini imeendelea?
Alikuwa ameiba mtoto.
Hakuna mami, Anita hajafanya kitu.
Anaambia
Ameiba kashosho.
hapana ati hajafanya kitu na zile vitu
Kashosho kako.
Ate
na zile mambo anaambia Joy, zile mambo ameshinda akiambia Joy
Za uongo.
siko ate ameiba nini?
ati good ati
Ameiba nani wangu?
Eh, ameiba kashosho yako.
Mtoto wangu. Kashosho wangu eh?
ana
Mnasema nini nyinyi? Kuna kitu mnanificha.
Mnadanganya mama.
Hapana mama, hapana mama, unajua
Na kwa nini mnafanya na hivi?
Ama nimwambie tu mapema ndio best kitu imefanyika.
Kwa nini mnafanya na hivi?
unajua mam
Mm.
Mama, unajua haki uko na mood nzuri na si vizuri ukikaribishwa na maneno.
na ni
Imagine
si ndio naambia Joy nataka hata kama ni uji ingechemushwa, lakini mama
Short auntie.
Shika, kuna kitu umeambia mam?
shiko
mimi nilikuwa nakuja kukuangalia. Sasa kufika kwa anti yako tena nasikia ati Anita sijui amefanya nini. Eh?
amefanya nini mama?
Anita amefanya nini mama?
Si ninaambiwa ati sijui kichwa sijui imefanya nini.
Amefanya
Hayuko sawa.
Nani amekuambia?
Si nimeambiwa kwa anti.
shiko
Mama, kumbe ni ukweli gay.
Hmm?
Eh, Anita ameruka kichwa.
Nimeambiwa ati hayuko sawa. Sasa mimi nilikuwa nakuja kuangalia mtoto wangu.
Anakula makaratasi.
Tena nasikia mtoto hata kashosho yangu aliibiwa. Kwani mko na maneno mingi sana aje hapa?
Sio sisi tuko na maneno
Mama, hizi stori zote ni Anita.
Mtoto ndio huyo ameibiwa ushago ameletwa hapa. Anita ndio huyo sasa ni wazimu. Eh? Wewe na wewe ndio nasikia uko hapa. Sasa mimi hata sijui. Nakuja huku nakuta mambo ni mingi hata sijui ni aje. Hata sijui taambia baba yenu aje.
Mama, unajua Anita ndiye ameleta hizi stori zote.
mam mambo zote.
wakiwa na mama
Yeye ndiye amecreate everything.
Acha hata tuseme tu kweli mam tu. Acha basi, acha tuache tu kuku.
Kwani mtoto ni wa aina gani?
Alikuwa ameniambia
Nilizaa mtoto wa
Tuache tu
nikuje tuvuruge
aina gani?
kuzimazima.
Shiba tumfukuze.
Eh?
Kwanza alikuwa amesema tu kumaanisha anguke atoke mimba.
No mtoto kwani nilizaa mtoto wa aina gani?
Kai.
Ama ni vile mtu anaambiangwa anazaanga mwizi, eh?
Pasta.
Malaya, pasta, wanatoka tu tumbo moja. Juu Anita hata nashindwa, huyu mtoto ni wangu kweli?
Aki. Kai mimi nakwambia aki.
Tabia zake ni mbaya. Ni watu wale wa kunini wa kufuruga watu kila saa.
Lakini saa hii hey, si kuzuri.
Hmm?
Aki sikupoa mam.
Na sasa ako wapi?
Vile ako hali mbaya.
Mam sikupoa.
Ako wapi? Ako wapi? Hata kama ni mbaya, hata kama ni mbaya, huyo ni mtoto wangu bado.
Ako na huko kwa barabara na kuna manyasi.
Bado ni mtoto wako mam.
Ni mtoto wangu.
Lakini sasa mam, sasa Anita at first point mara ya kwanza akuje ushago waambie sijui mambo nilionekana kwa sanduku nini, afanye mzae akuje Nairobi na mapresha na nini. Kitu ya pili tena mzae amekuja huku Nairobi, amekatalia huku, amekwamilia huku, anakuweka na stress ushago. Anita na yeye ndio huyo amekufeed information, ukakuja Nairobi sasa. Mama ona sasa,
hadi anakuja.
Na ndio
last born wetu ndio huyu, ndio huyu pia amefika Nairobi.
nasema hata kama ako hivyo bado ni mtoto wangu, unaona? Bado huyo mtoto ni wangu hata kama ako hivyo, lakini sasa hata mimi nashindwa sasa huyu mtoto tutamfanya nini? Sasa mnasema tena ni kichwa imeruka.
Mam tuambie.
Sasa kama imeruka
Mam sasa,
Si anafaa maombi.
ako wapi?
mama hata unaona, mama unaona hata acha nikwambie tu kweli juu mama mimi sipendagi nikuficha.
Anaweza kuwa wapi?
Ni vile tu mam, hata unaona venye Joy, ni venye tu Joy anapendaga tu kuongea tu juu Joy pia naye juange anaga break ya mdomo. Mimi unajua mam mimi nako.
Sasa Anita alikuwa ameniambia nifanye. Sasa mam, sasa nikuulize ukiambiwa huku kuna mashetani, si obvious utaamini na ustuke.
Lakini Joy unajua mam, kwanza mam hata venye unaona venye bibi yangu anafanya. Mam kwanza msome mood yake vile iko, ukiona amefurahia, kwanza tulia afurahie, mpatie ka sad news hapo tu mara ya mwisho mwisho.
Sasa
Lakini nimeona mamangu already anajua
anajua.
Nimeambiwa hata
Anita.
Ashaambiwa.
nimepitia kwa anti yako.
Kupitia kwa anti yako naye ni ndio huyo hata amuki.
Aya, umepitia kwa anti mama?
Nimepitia huko.
Ati anti amki.
Nikakuta hakuwa anaamuka, lakini wakati ameniona
Kwa nini?
Eh?
Akaamka Shiba.
juu akafurahia, na mimi
Mimi ile kitu eh.
Hadi hapo anaongea.
tena nikakuwa tu juu ninaombaga Mungu.
Aha.
Mimi ni mtu wa Mungu, naombaga Mungu. Wakati nimemsalimia hivi ni kama hiyo mashetani imeenda, akaamuka. Unaona? Sasa huko nimekuta mtu atenda ako na wiki mzima hajaamuka.
Na vile ameona anti kaamka.
Na kuniona hivi amekuwa na nguvu. Hiyo mashetani ikaenda.
Vile kwanza amesikia Anita amekuwa chizi.
Unaona? Na sikuwa najua. Na sikuwa najua ati ni
Ameamka tu hivi.
Amesikia Anita amekuwa chizi ndiye akajaribu kuamka.
mgonjwa. Sikuwa najua.
Akasimama.
Kuamka hapo kwa
Hata ameamuka akakuwa sawa, hata ungesema ni mgonjwa.
hadi amenipiga.
Ah, hata kachapa huyu.
Amekuchapa Shiko.
Juu ya nini?
Ah.
Juu ya nini?
Hata yako na ubenye mingi huyu.
Na mimi sipendagi mtu akigusa kashiko haki.
Ali amechapwa hata ikakuwa ni vita, ilikuwa vita.
Unaona utu tushiko tuwili mimi sitakagi kusikia mtu ametuguza.
Ilikuwa vita, tumepigana huko.
Kwanza nikijaribu tu nitaja Mwangi
Hata
Anapana nini?
na Shiba.
juu najua sasa anti yako wanakuwa pamoja na huyu Anita. Mshene mingi.
Sasa yeye akisikia ati Anita amechizi,
Ndio wako na mshene mingi. Tena ndio sasa akasikia sasa Anita ndio huyo. Na wanakulanga pesa na yeye.
Sasa
akajitoa stress na
Sasa hata mama wacha hizo.
Ah.
Mama unasikia nasikia ati story, sijui kama si unakumbuka pale akikupea moshene before achizi hiyo time pale mkisumbuana na yeye ndiye akupatie mtoto. Unakumbuka hiyo time tukiona hapo tukiona na Shiko. Si nilikuwa nasikia akikwambia ati Lucy ako huku, sijui Lucy ako huku.
Mama alisema ati Lucy ako huku.
Lucy ako huku sijui
Sasa alikuwa anampelekea mtoto.
Nani?
si Anita.
Si Lucy nasikia Lucy ametoka kwenye alikuwa ameenda Saudi Arabia ati ako huku.
Anita ametoka toka majuu ako huku.
Anampelekea?
Ati alikuwa amekuja kuiba mtoto
Ah, anawezaje
Alikuwa anaiba mtoto.
ampelekee.
kumpelekea mtoto na mimi ndio aliniachia?
Na si anafaa kujia huo mtoto
Na
Mimi ndio
kwako mama.
ujue
aliniachia, anawezaje kumpatia? Lakini hata wewe Mwangi ulikosea.
Mama najua
Hakuwa anajua.
Unawezaje kuja kama siko na uchukue mtoto?
nilikosea lakini mama
Na
sasa unajua
unajua,
wewe unajua huo mtoto ni mimi nakuaga na yeye.
anti, unajua mamangu na
lakini mama unajua mama tu kitu
Alafu nilisikia mlikuja na bibi yako mkakuja kuchukua huo mtoto.
Anita.
mimi mama hata yeye ndiye alinikujia haki.
Nani?
Walikuja mato lakini
Hapana, mlifanya vibaya sana juu wewe bibi ya Mwangi. Kwa nini mchukue mjukuu wangu?
Sasa unajua pia mama alikuwa anataka kumuiba.
Na unajua huyo mtoto ni mimi nimelea. Alafu mnachukua bila mimi kujua. Si hata afadhali mngenipigia simu.
Sasa mama, mtoto alibaki bila mtu wa kumwangalia juu huko huko.
Ah, kuna jirani nilikuwa nimeachia hapo.
hakuwa
Hakuwa anamwangalia
Labda
anamwangalia poa.
vizuri.
mlikapata hapo tu nje hivyo mkafikiria ana mtu.
Lakini
Na nilikuwa nimemwachia jirani hapo.
Lakini mimi by the way aki mama hakuwa huko kwa kina nani huko Malulu kwa ni tulimpata hapo nje akicheza na watoto wengine.
Si hapo ni kucheza na watoto wale wengine. Si ati
Lakini mbona walikuwa wamemwachilia hivyo mama, na wewe muachiliangi hivyo?
alikuwa anaenda kucheza tu hapo alafu arudi kwa nyumba.
Walikuwa wamemwachilia mama, hata ni kama wakuwa namuosha mpaka kichwa huku nimeona kichwa ni kama ameanza kupata mavitu huku.
Ni kawaida. Nyinyi ndio unajua
Mama.
hapana, mlikuwa mmepanga. Hiyo ni kitu mlikuwa
Kwani Anita hakuwa anaenda
Hapana mama una
mmepanga.
kumwangalia?
Kwa nini ukunipi?
Anita hakuwa anaenda kumwangalia?
Anita nini nani Anita ni atumiwe pesa, si akoroa tu na mtu wake huko.
akitumiwa, lakini alikuwa Mwangi alimchukua.
Anita, unasikia Anita?
Mam na Anita walikuwa wanataka kumuiba. Anti tungetafuta huyo mtoto.
Ati walikuwa wanataka kumuiba wakiwa na anti.
Na mamangu.
Anita na anti walikuwa wamepanga hiyo njama.
Hao ndio wampeleke, ndio wapewe pesa.
Ndivyo mlienda mapema mkachukua huyo mtoto.
Hey, mama hebu sikia maneno.
Hapa mlifanya vibaya juu sasa.
Mama unasikia hii maneno yote?
Na unajua sasa angechukuliwa na Anita na mamake amekuja, alafu tuanze kutafuta mtoto.
Kwa hivyo afadhali hivyo Mwasa alimchukua.
Ndivyo Mwangi ulichukua mtoto wako.
Aki hata afadhali hivyo mam nilimchukua.
Juu angekutwa peke yake na wangemficha.
Juu mam, mi kitu moja mam, mi nilikuwa nimeenda pale ushago after mulitoka hapa na mzae, mulitoka ile usiku muliona Shiba, ukachochwa na Anita na anti oh nini korogo.
Na si unaona anti yenyu vile yako.
Mukatoka.
Mamangu ni mbaya, namwambianga
Unajua anti ndiye alichocha mama akakuja akanifukuza
Mama kwanza ni mama yako wewe.
Aki.
huku si.
Mi nakwambia mama yangu ni mtu understanding sana na ni mtu wa kanisa.
Hadi leo nimeshangaa venye mamake inakuanga.
Ni vile sasa alianza, lakini unajua
Na ndio unaona hata Na ndio unaona
Anakuanga mzuri.
mamangu
nimefika kwa anti yenyu, ni anti mamako.
ni mamangu.
Nimefika huko akaamuka.
Na nilikuwa naenda nampikia aongee.
si mimi hata tukiongea na Shiko kwa mam by the way unasikia tukiongea na Shiko kwa simu. Shiko alikuwa ananiambia auntie hata aongei.
Aongea kwa
Hata
Ana si
anaongea vile
amestuka kuona anaongea.
hadi
lazima astuke juu.
Na leo ameongea.
anaamka.
Ameongea, akaongea, akaamuka.
Imagine ati ameongea venye tu ameona tu ati ameongea kaamka.
Kwanza kusikia Anita tena ni
Kwanza vile nimesema Anita amekuwa
Akaongea.
tena akaamuka vizuri.
hivi, amefanya.
Guy, yani mama unataka kuniambia after tu umefika hivi kwa auntie, auntie ndiye ameanza kuongea.
Ndio na hakuwa na hata alikuwa ni kama amelala hivi, hakuwa anajielewa. Kumsalimia tu hivi.
Ai, Shikona uko sure haja hata kakuamka.
Ile story.
You mean kutoka ile siku
Ameamuka.
Ile story yako, tunakumbuka hiyo story ile siku aliamkaga hapa,
yako hajaiongea?
Nakwambia vile ameona anti.
ile siku aliamkanga hapa akatoka. Guy, Juu Shiko
Nakwambia ameamka.
Ni nini?
ananiambiaje?
Hebu niambie.
Eh? Ndakuambia Joy, unajua wewe venye unakuanga muoga wewe.
Oh.
Kwa
Unajua unakuanga muoga, naweza kuambia hata saa hii nisikie umeenda kususu kwa choo. Hata auntie alikuna siku ameenda hapa kususu. Auntie kwanza, we Shiko, unataka kuniambia auntie hakuwa anaongea kitu yote na wewe? Juu Shiko mimi alikuwa ananiambia auntie hakuwa anaongea.
Hapo anaongea na mimi.
Na kukula.
Auntie alikuwa anapiki anamwekea
Unamwekea hapo.
Na anaenda je choo?
hapo.
Ile kazi nimefanya na vile
alikuwa nakula.
Hiyo
ananionanga tu Anita,
Alikuwa nakula.
hata usiongee.
hata sitaki kuongea.
Alikuwa nakula.
Hiyo hata mambo ya kuenda choo usiongee. Hiyo ni mimi na Shiko tu tunajua.
Hata vile ananionanga hivyo, huyo anataka kuwahi kuja huku.
Mambo ya choo mimi na
Na alafu tena leo amekuchuna.
imagine ati leo bado anakupiga na ile kazi umemfanyia kwanza hapo.
Sijui mamangu nitamfanyia nini.
Na alikuwa anaongea.
Maybe amerogwa na Anita, sikupenda kwake.
Alikuwa anakula chakula.
Lakini haongei, unamwekea
Hajaongea na Shiko hata ndo unaona Shiko anasema amestuka vile leo tu umeingia tu hivi.
wiki mzima.
Ati mama amekuona, ati amekuona aka
Ameanza hata alikuwa amelala hivi. Si umemuita Shiro.
Hata hajielewi.
Ananiuliza Shiko.
mama na
Sasa vile ameniona vizuri, akafungua macho.
Unajua mimi nimeshtuka.
najua tu ni vile
Akasema kaanza kuongea.
Akaanza kuongea na mimi, akaanza kuongea. Hey, wacha tuongee. Wacha tuongee. Ikifika tena ameambiwa mambo ya Anita, karibu asimame.
Ameanza.
karibu asimame hapa.
Huku ikakuja.
Nikajua huyu kuna mambo inaendelea na Anita.
Oh, amesikia Anita,
Amesikia Anita
Anita.
Wako na vitu zinawakula hao.
amesikia kuna vile Anita kumeenda.
kuna vile walikuwa wanakula.
Kuna vitu zinawakula hao wawili.
Kuna vitu zinawakula wawili.
Na unasikia hao watu walikuwa wanataka kuchukua mtoto. Walikuwa wanataka kuiba mtoi.
Mtoi. Mtoi. Kwa hivyo je, unacheki zile mama weng, zile mapesa zinatumagwa na Lucy.
Wanakulanga na mama.
Kwa hivyo hizo ndo zenye wanafanyanga.
Wanazikulanga na wanazikulaga na
Wanakulanga na mama.
Haki tuache
nani?
Na ndio maana nashindango support hadi kitu mbaya.
kuongelea hivyo, tujue vile tutatafuta Anita. Haki.
Sasa wewe unajali, si nimetoka
Oh, unajali Anita.
Wewe wacha na hata kama ni mtoto wangu wacha tujue.
kumtafuta saa hii.
Mama unajua amechizi.
Haki mama Anita yuko sawa kabisa.
Hadi anakula manyasi.
Lakini ulisikia
Ni wewe unaona vile weather inakaa na ni mtoto msichana.
unajua kwanza kuna story sijakwambia. Alikuwa anataja tu Lucy.
Gani?
Lucy, Lucy.
Lucy kwanza alikuwa
Alikuwa anaita Shiko, Lucy, Joe, Shiko.
anaita Joe Lucy.
Lucy, Lucy.
Ati Lucy,
Sasa hiyo anakula
Mama
zile manguo zenye
manyasi.
saizi na bado anachapa hawa Shiko na
umenibaia.
Manyasi.
Mwangi.
Na bado anatuchapa.
Basi ukisikia akitaja Rusi inaonekana hiyo pesa ya huko
Anawachapa na mawe.
Walikuwa wanakula na
Imemkula.
walikuwa wanakula pamoja.
mama.
Ni hiyo pesa, kwani ni kitu ingine?
Na ndio unaona
Obvious ni hiyo pesa
ukiangalia anti yenyu alikuwa amelala bila kuongea.
Na Mwangi vile niliambia mama
Unaona? Sasa imetoka kwa anti kaingia kwa
Imeenda kwa.
kwa Anita.
kwa Anita.
Anita. Juu anakulaga hiyo pesa ya Saudi Arabia na yeye. Hiyo ndio imefanya
Lakini
Lakini ya Anita ni mbaya, anakula hadi
kazi.
ya Anita
Hadi
manyasi.
mam ni mbaya, ya Anita mam ni mbaya, anakula
anafanya mamangu
Anatoa hadi
hadi nyasi mam.
anichukie.
manguo, manywele.
Mama anakula hadi nyasi yake mama.
Tulimkimbiza tukashindwa na yeye mbio.
Tumemkimbiza.
Na sasa hata kama mmekimbia mkarudi hapa na mjamuona.
Sasa mam tulimkimbiza, kuna mali
Sasa
Tulimkosa.
aliingia.
hatuwezi asi hatukumuona.
Hatuwezi ingia.
Mama unaona ni kwa soko, eh? Kwa soko na venye kuna watu wengi, kuna mahali aliingia. Hadi tunamuulizia.
Tukamkosa.
Na sasa ndio nimetoka tu venye nimekuja tu sasa kwa nimetoka kwa hiyo soko. Naambiwa, nimeambiwa ako sawa tu lakini
Ukamtafuta.
Na vile umekuja huku ukicheka cheka hapa.
ako area. Si ni zile vituko nimesikia anafanya huko kwa soko.
Anafanya huko kwa soko.
Unacheka?
Mama unajua.
Anakuja huku kama anacheka
Hapana.
Mama unajua kwanza alikuwa ametufanyia
mama.
Na ni dadako, hata kama amefanya
vituko.
Mama taka ni dadangu, mama unajua.
vibaya, hata kama amewafanya vibaya, ni dada yenyu.
Lazima najua ni dadangu mama, namjali.
Na ni dada yako mkubwa.
Na mbona anafanya
Lakini mama
Karibu umize kashosho yako.
mamangu anichukie?
karibu hata umize Prince.
Alikuwa
Auntie.
Karibu hata umize Prince wakitoroka na yeye huko akimpeleka Ruai ati ndiye
Agemuua.
Ujo
Mbona
ampelekea Lucy.
anamvuruta, anamvuruta.
mjaniambia hiyo story ya Prince? Kwani alikuwa anafanyaje Prince?
Shiba, Shiba, Shiba.
Shiba.
Mnaanza kuropokwa mama akiwa hapa.
Si pressure isipande, pressure itapanda, pressure itapanda.
Unasikia hata alikuwa amechukua mtoto na alikuwa anatoroka naye.
Alikuwa amechukua mtoto anatoroka na mtoto huko.
Alikuwa anatoroka na mtoto.
Uzuri mi najuanga zile choche anapitanga.
Shiko anajuanga njia zenye anapita.
Shiko ametuingiza hizo machoche, hizo machuom,
Nazijua vile
Makona na huku chini
zile machuom zenye Anita anapitianga akienda Ruai.
nazijua.
Kai, sasa hebu niambieni sasa tutafanya nini?
Mimi nashtuka.
Mam, Anita ako sawa na nimetoka pale.
Ako sawa na ni chizi.
Ako sawa wapi?
Susikize ako pale kwa so, ni unajua kuna kitu imeniongelesha na wewe unajua tu kuna kitu nimeambiwa. Hata mafans najua pale wanajua whatever is happening to Anita, it is for good and it is well planned na iko sawa. Atakam tu, atakuja tu.
Ni punishment.
Ni punishment bas. I was looking for that word.
Lakini ubaya hata kama ako hivyo, unajua
I was looking for that word.
Ni sister yetu.
Ni sister yetu.
anaweza patana na mabaya ama kutana na watu wabaya.
Mi ndio maana nashtuka eh.
Eh.
Unaona wamfanyie kitu baya.
Juu ni mrembo, unaona tu vile alikuwa amevaa na kaa vizuri.
Alafu tena arepiwe.
E, basi sasa ndio
Ah, sasa
Lakini
hiyo ninasema hiyo.
hiyo ndio hiyo. Kuna mtu nimeacha na makorada yake, kuna mtu mzuri wa nduthi,
hatuwezi
Mm.
kuna watu wa nduthi fulani walikuwa wananiwekeanga security na nimemwambia muangalie hapo asiguzwe guzwe na watu wabaya.
mnini hivyo.
Na sasa umeona hao watu ndio wazuri au umewachia
Ah, mama, watu waliniwekeanga
Hao ndo wanarepingi watu, wanaeka mtu mimba.
hao waduthi, na atasema si,
lakini mama acha kusema si watu wote.
Analinda.
hata hao unasema waduthi
Mama si mama,
Si watu wa nduthi.
au
unajua jina ya nduthi.
si,
Jina ya nduthi inakuwaga imeharibiwa na kila mtu, lakini si kila mtu wa nduthi mbaya.
Mtu si watu wote wabaya.
Si kuna wale wanaenda gadi kanisa.
lakini unajua hujui ule mbaya na mzuri, hautajua ule mbaya na mzuri.
Si wote wabaya.
Lakini mama atakuwa mama, ukajua ile mambo Anita ametufanyia.
Unaweza amini ni huyu, unaweza amini.
Alafu Shiba unamwonea huruma.
Unajua zile vitu kuna wanafanya huko kwa soko, unaweza
Chezo ndi ya chizi.
Sio unamwonea huruma Shiba.
dhani hata kuna stand mbele. Ana dance.
Ah?
Hey, alikuwa ana dance.
Ana dance. Hey.
Hey.
Anazitoka huko kwa soko. Da hivyo.
Hey, hivi.
Da, unaweza nini TikTok anafanya na hakuna simu hapo mbele yake.
Anita.
Hiyo ndio kitu imefanya nikuja nikicheka.
Hiyo ni mashetani.
Ni mashaitani kwa ndani
Mama Anita kuna mashetani.
Si unasikia na dance
yake.
Na
Ana dance huko
mpaka
vile anakuanga serious.
ama woman woman.
anachekesha watu eh?
Hey.
Hey. Na vile
Kichwa imeruka lakini wajui kama imeruka, eh?
Kichwa imeruka na anaita tu Lucy.
anaita kila mtu Lucy,
Kila mtu Lucy.
Lucy.
Lucy, Lucy, Lucy.
Lucy, hebu niweke githeri ya dhati hapo Lucy. Mpaka ule mama anauzaga githeri pale.
Githeri.
Lucy, ai niweke githeri ya dhati.
Ah, hiyo sasa
Lucy tutaongea Lucy, kila mtu ni Lucy.
Na vile huwa kanajichocha.
Hadi mimi nashindwa mama.
Maybe Lucy amemfanyia kitu.
mtoto wangu,
Kwani Lucy anaweza kuwa ameharibu sister yetu mkubwa?
Si unaona wakiwa na mama.
hapana, hapana, ni ile pesa.
Na through hizo pesa zake.
Kwa sababu
Maybe amejifanyia kitu.
Hawezi mfanyia hivyo, hawezi mfanyia hivyo.
mam kusema
Labda hiyo pesa wanakulaga na yeye.
Na yeye.
inaweza kuwa ni Lucy.
Eh, na si ndio nakwambia hata anti yako hujaona vile alikuwa. Hata tu ni vile ninakuwaga na roho hiyo ya Mungu.
Juu mama ya mama unajua
Ama pia Lucy ako na
Nimemsalimia hivi akaamuka.
mimi
majuju.
Hata yeye alikuwa.
by the mam mi kusema tu kweli, kama si maombi yako mimi hii Nairobi yale nimepatana nayo, zile mashimo nimeingia mam, zingine hata tochi naingia na tochi nazima ziko na giza. Mam, kama si maombi yako hii Nairobi singewahi survive. Mi najuanga ile maombi yako mami nafanyanga kazi.
Sasa tutafanyaje?
Yeah.
Niambie tutafanyaje?
Mam, sasa ile solution tu tutafanya
Juu mimi hata hii Nairobi sijui vizuri. Mimi sijui.
Mam, kweli Mwangi alikuwa ameoanga mtu wa majuju basi.
Eh?
Kama ameharibu auntie Anita.
Nani Mwangi?
basi Lucy, huo Lucy ndio wa majuji.
Lucy, huo Lucy.
Ni Lucy.
Wanasema Shibangu ati Shiba ndio wa
Wanasemanga ni Shiba na
Lucy ni wa majuju.
majuji. Mbona huyu hajachizi? Mbona Shiko hajachizi?
eh.
Wanapendaga tu Shiba.
Kwanza alikuwa anaambia Shiko, hey Joy, ukishikana na Shiko amepewa maneno maneno, na ni uongo. Huo Anita.
Ah.
Aha, sasa huyo ni mtoto wetu.
Lakini mam, unajua mam,
Bado ni mtoto wangu. Hata vile yako ni mtoto wangu.
Eh.
Sasa na ni dada yenyu.
mam.
Eh? Hatutamtupa hata kama ako hivyo.
Si tunamjali.
Mungu atambadilisha.
Ya Mungu atambadili. Mam, sijasema
Hadi
Mungu
tumtupe.
afadhali ungefanya hivi, ungeenda umchukue.
atambadilisha na ajijue.
Ashikiki.
Atumia watu wa pikipiki wamshike, wamlete huku basi afungwe na kamba
Sasa
Wao unasema afungwe atakuwa stress kuletwa hapa.
badala ya kukaa huko nje.
Hata
Afadhali hadi tumweke kwa vacant mama kuliko
afadhali tuite pastor.
atakusumbua.
Pastor amuombee.
Aombewe.
Juu hatutasema tutapeleka nini.
Mama nakwambia, sina kwambia nilibarikiwa na bibi huyu, roho ya
Unaona?
Kuna
huyu.
Ako na roho
huruma.
Imagine ile mambo yote Anita amefanyia huyu mwanamke
Wazimu atakugonga.
na
Na bado
na bado anamuonea
haoni
analia,
huruma.
huruma.
Na ujue anaweza
anamlilia.
Anamuonea huruma, huyu ako na roho inakaaje?
kukugonga. Anaweza kukugonga vibaya uende hospitali.
He, Shiba.
Kama pia mimi hataki mamangu, hataki
Kwa hivyo
Shiba
kuniona.
ile kitu nimeona ya maana
sijaijua unaweza fika at this
Hataki
sana
extreme.
Maybe sikupenda
kuniona.
ni tuite pastor.
kwao.
Tuite pastor. Pastor ndio atatusaidia aombee, afukuze hii mapepo.
saka huko nje mama.
Juu hatuwezi mpeleka Mathare.
Sasa akikuja hapa atakuja kutusumbua.
Akipelekwa Mathare itaonekana hiyo wazimu yake.
Hiyo si ugonjwa ya Mathare.
Juu ni mapepo.
Mam, mama taisima.
Aombewe.
Juu angekuja afungiwe huku, pasta endewe wakuja wamuombe imtoke, lakini sasa kukaa huko, ona ona vile weather inakaa.
Mwangi
Unajua, mama unajua mimi nacheka, mimi najua ni kwa nini nacheka.
Sasa hapo hebu imagine hapa utamfugia wapi?
Hii si mambo hata ya mapepo, hii si mambo ya pasta hii.
hapa
Ni ya pastor.
Hakuna mama,
Ni mambo ya
Juu ni mapepo.
hapana.
Ni mapepo.
hakuna, ni vile pia yeye alikuwa anafanyia Shiba.
Labda tuseme nizo mapepo basi za Lucy zinamriwaindia ni sawa.
Si ndio tunataka kufukuza hiyo mapepo, ndio itafukuzwa na pastor akuwe sawa. Juu unaona anti yenyu nimeenda nikamsalimia, Hata nafikiria Anita angekuwa hapa tu nimsalimie angekuwa sawa.
Wewe mama najua. Hiyo kitu ikamuondokea.
Itatoka.
Na wanawezaje shikwa na hiyo kitu wote wawili same time?
Wote wawili na wanakuanga hivi.
Si wanakulaga pamoja, wanakulaga pamoja.
Wote wanakuaga hivi.
Eh.
Hadi mamangu hataki
Mi hata
Joe, unajua
kunisikia.
nimesikia kuumwa sasa.
Eh?
usiumwe.
Si sahi.
Usiumwe.
Si sahi.
Bado ni mapema.
Si sahi. Uumwe sahi na pampas hata sijanunua aki.
Eh.
Si sahi hadi.
We.
Mi nimesikia tu kuumwa.
Shiba.
Hapana, usiumwe.
Usiumwe saa hii.
Mbona mlinificha?
Bado
Sasa tungechukua tunataka tukupe pressure.
sasa tukupe pressure mbona?
Na tunaona vile huko.
Sasa tungekuambia si ndio ungeumwa zaidi. Na unaona hata mama
Kama jana yote mpaka tunalala nawe kitanda moja uniambii kitu. Hadi kama Anita ni mbaya, huo ni sister yangu bado na ni sister yako.
Shiba unajua
Unafaa kuniambia.
Si tuko tunaangalia health yako kwanza.
singefaa tu health yako. Si hata tulibonga na Joe jana usiku, venye Joe tu alikuwa amedoza hapa.
Tusikuambie.
Venye Joe tu alikuwa amelala hapa, tulibonga naye usiku nikamwambiaje Joe, hakuna haja tuambie Shiba tu hii story saa hii.
Ujipe stress sahi.
Na hii condition yenye uko Shiba. Kama unaumwa saa hii juu umesikia saa hii, tungekwambia hiyo story ikiwa fresh.
Ai, sasa
Kama jana alikuwa ameshindwa
Mami.
hiyo sasa mnaongea saa hii haitasaidia.
kwenda kufanya huko juu.
Mami iwezi.
Ni mjue vile tutapata Anita.
Solution tutampata, tujue venye tutampata.
Sa atafutwe.
Vile atatafutwa.
Ama tufanyaje Joe?
Sa ataekwa wapi?
Juu mimi juu unajua mam, mimi singeacha huyu Shiba huku peke yake.
Sasa sitabidi basi akiletwa huku itabidi afungwe miguu
Ati tuende na Joe tukatafute Anita huko tuache Shiba peke yake.
Na mkono.
na mkono. Afungwe hata kama ni hapa chini atalala, alale. Alafu pasta kesho akuje amuombe.
Si ndio hivyo nasema.
I hope akiombewa ata change.
Hata bado si ni mapepo.
Awafadhi
Mapepo itafukuzwa na itaenda.
ni hizo vitu mbaya anafanya ndio
Na hiyo Lucia sijai kuja huku.
Anafanyiwa zinamrudia.
zinamrudia.
Basi ndio hiyo inamrudia.
Lucia sijai kuja huku.
Vile anafanyaga vile
Lucy hawezi kuja huku. Hata akikuja huku atanipata Joyce.
Lucy.
Tunaenda naye. Ndio tunaenda hata tupata.
Na sasa mmesema mtoto wako wapi?
Mtoto amelala mama.
Amelala.
Mnaenda na Joy? Mnaenda na Joy?
Hebu pia mimi niamshe tu
Na mimi hamniachi.
Pia tutaenda shiko pia tuwezi kuacha eh?
unipeleke. Amko nipeleke.
Kwa
Mnaenda wapi?
Nasikia
Anita?
Unataka unasikia?
nimechoka.
Unaenda wapi?
Unaenda?
Nasikia uchungu huku kwa tumbo huku.
Unasikia uchungu? Kwani Joy hukufanya ile maneno nilikuambia?
Maybe amezidiwa.
Aki, ulishafanya venye nilikuambia?
Hebu msimamishe hivi.
Msimamishe basi akalalale kidogo.
Mato.
Enda acha aende akalalale kidogo.
Mato mambo imekuwa. Acha tumpeleke huku Mato.
Acha apumzike.
Acha nikamjoe.
Apumzike kidogo, ni kama
Mokoro acha ni labda ni mtoto ameshtuka.
Nafikiria ni mtoto amestuka. Ndio unaona hivyo. Atakuwa sawa.
Sawa eh?
Atakuwa sawa. Sasa jo, sasa tutafanya nini?
Mama. Mimi hadi leo nashindwa Anita tutamfanyia nini?
Shiko. Tutafanyaje? Mnaonaje?
Anita si uliona akichizi? Hadi sikuamini.
Kai.
Hata kama amefanya hivyo, tutampataje?
Lakini
Mwasa amesema kuna mahali amemweka watu wanamchunga, si ndio?
kuna ako kwa soko huko.
Ako kwa soko na huko.
Haizi guzika mama, lakini
Lakini mimi sioni vizuri alale huko.
Ana dance huko.
Si hata siwezi itikia lale huko.
Si vizuri alale huko kwa sababu ni msichana.
Unajua mama
At least kama angekuwa kijana, hiyo ni kitu kingine.
hiyo ni kitu ingine. Mama si ati
Lakini msichana muachilie hivi.
ni sister yangu.
Hata hawa unasema ati watamwangalia, sioni.
Mama hata siku ati nikuje nika. Unajua kitu imefanya?
Hata angaliwa na watu wa pikipiki.
si wote wabaya
Hao ndo watamwangalia vizuri.
Wao waacha kusema mambo ya ubaya, unajua mgani mzuri.
mama. Mwangi umwambie si wote wabaya.
Wewe unajua tuliambiwa stori ingine huko ushago.
Wewe unasema
Lakini si wote
Watu wa
hivyo,
mama wabaya.
pikipiki vile
lakini unaona ule mtu
Shiko.
walifanyanga.
mbaya umjuangi. Umjuangi.
Lakini
Kwa hivyo unaweza amini sasa mtoto wa msichana
Lakini mama mi kile tu najua tu, hata shikuwa najua tu, si wote wabaya.
si watu wabaya.
anastahili lakini huyo mtoto wetu alale hapa. Huyo mtoto wangu alale hapa.
Bora tumfunge.
Tutamfunga, atafungwa mikono na miguu. Pastor apigiwe simu.
Na unachangia changia tumfunge weje wewe.
We unajua unasikia ana dance huko kwa barabara.
Nataka
Hapana wewe, sasa mnacheka nini? Nini na mnacheka?
Ni Joela.
Mama, acha nikwambie.
Mam ni Joela anachangia hapo kwa kumfunga.
Anita alikuwa amecreate scene nyingine hapo, after tena akaguruka. Sasa tuko tunaamini.
Hey, Aki. Ame create scene. Mam all of a sudden ameanza kuchukua
Alianza kutoa manywele.
kuchukua sijui nini manywele
mapatipati zake anatuambiaje ameenda Ruai. Kidogo kidogo ndio huyo ameanza kucheka.
Diki lazima umulete.
Mama hata singeitikia lale nje.
Umulete hapa, hata akilala hapa tutafurahia.
Aki singeitikia, singe.
Hata kama hayuko sawa, tukimfunga tutafurahia.
Hapa kwa nyumba.
Kuliko alale huku. Huku atalala tu huku.
kwa Mwangi tena.
Mama hapa.
Hapa chini.
Na akiamka anze kudance.
Hata
Ataamuka aje na mkono mmefunga na miguu?
ataenda.
Tutaweka mattress huko kwa vacant. Na tufunge na nje mam, na tumweke hata kani chakula hapo akule.
Mama akae tu kwa. Unajua vile ni mwendo
Ndio
Ah, basi
wazimu.
kesho, mam, ndio kesho kukikucha mam.
sasa itabidi hata mimi nitulale naye huko. Juu siwezi kubali.
Wewe unajua mam,
Mam,
Mimi naweza lala hata kama ni hapo kwa kiti.
unajua
Naye Anita alale hapo.
hakuna shida. Shiko tutabeba hii kiti moja huko,
umchunge.
Juu sasa roho yangu itatulia.
tupeleke huko kiti moja.
Itatulia, lakini kama hayuko mimi hata siwezi ona usingizi.
Anita alale hapo basi kwa mattress.
Sitalala, kusema ukweli. Kwa hivyo aende umuendee Mwangi
Mam nitamuendea. Mama hata umefanya poa kukam juu.
basi.
Imagine
Umekuja the right day.
Kama nyinyi mngefanya alale nje.
umekuja the right day. Imagine everything good.
Hapana.
Yaani Shiko, yani umekam tu na mam
Angelala nje.
Shikosi tunamjali.
tu ile masaa tu inafaa. Tunamjali.
Sasa Mwangi utamuendea akuje alale hapa, hata kama ni ile vacant tulale na yeye.
Mimi najua
Tutaenda.
Alafu upigie pasta simu akuje muombe.
nampigia pastor.
Najua atakuwa sawa na atatubu ile makosa na atajijua tu.
Eh.
Lakini unajua bado hizo maneno
Asipotubu this time.
Atajijua tabia zake, atajijua tabia zake.
Mama yenyewe mama asipotubu this time aki vitu ametufanyia. Na venye Joy wakikuja naye, venye Joy alikuwa amemtetea, si umejionea na macho?
aki hadi anafanya mamangu anichukie.
Niko nimemtetea.
Sister yetu alikuja Nairobi amekuwa kichwa, amekuwa hata mama hata na sijakataa mama. Tukiwa wadogo tulikuwa tunakosananga na Anita, tunafurugana furugana. Lakini this time imekuwa too extreme.
Lakini
Hadi kisu.
Imekuwa too much.
hata akiwa mdogo alikuwa anawafuruga. Nyinyi hamkuwa mnajua.
Mam anatoa hivi kisu.
Akiona kitu huko nakuja pia ananiambia. Hata saa ingine namfukuza namwambia, wewe hii mdomo yako itakufikisha wapi?
Hiyo sasa ndio anakuwaga napenda haki.
Sasa ni worse.
Sasa ameenda hivyo, amekuwa hivyo,
Sasa ni wasi.
Kwanza akishikana na
amekuwa hivyo, sasa amekuwa mtu
Ni
mamangu.
mbaya.
kuharibiwa na dadi.
Tena ashikane na huyu.
Ni katoto ka dadi.
Na yeye ango atakangi Anita.
Eh?
Hey, dadi na yeye atakangi.
Na anti.
Tena
Na anti tena.
Anasema
ashikane na anti yenyu.
Na hey.
Anti yenyu naye ni kama yeye.
wakiwa hivyo ati washinda
Ashikane mpaka na dadi kwanza.
Sasa wakishikana watatu,
wakisema kama mi wetu.
Wakishikana watatu ni hivyo.
Mama ati dadi anamwitanga kama mi.
Kama mi
Kama mi wetu.
wewe sijakwambia, alisema atamgaia urithi.
ati by the way, hata ukuo ulikuwa
Ati atanyima Mwangi. Huku
Ulikuwa
shule.
umekuja.
shule.
Unasikia
Alisema
Si kijana ndiye anafaa kugawiwa.
imagine.
nakwambia, alisema
Alisema ni
Ah,
mimi, ati alisema
Anita.
thanks my sis.
huyo hatapata urithi. Sasa nikajua hata mimi, na akasema atapea dada yake.
Unashukuru sana kupata. Imagine.
Anti.
Auntie atampea.
Bibi wakiombewa itakuwa nini solution?
Na mimi nikamwambia huwezi mpea, si watu unyime Mwangi.
Na ni kijana wake.
Na Mwangi ndio kijana wako
Imagine.
Huyu si ameolewa.
hapa. Si, hata inaonekana hiyo majuju ya huko hata dadi.
Wamekea dadi.
Hata mzae anaweza kuwa amemkorogea
Hata baba,
Labda pia
bado.
Juu dadi
eh?
yamekorogewa mango.
akiambiwa kitu na Anita.
Anaitikia.
Hakuna kitu anasema
Baba yenu kuna kitu na unasikia anasema nitampea.
Hakuna kitu kata. Nitampea.
Nitampea hiyo urithi.
na anaongea na ukali.
Sitawapea kitu, Mwangi atapata. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Na sasa hiyo auntie yenu anafurahia.
Anafurahia.
Nitapewa.
Anasema pia atapewa shamba, hadi pia
Namwambia si wewe umeolewa, si wewe umeolewa.
Si ameolewa.
auntie atapewa shamba.
Nikamwambia wewe umeolewa na utanini huko, utapewa urithi huko.
Kwa bwanake.
Lakini anasema atapewa huku na ndugu yake.
Alisema ni Anita.
Imagine.
Ati imagine ati anyime Mwangi, anyime Mwangi.
Huyu kunafaa maombi.
Anyime Mwangi ape anti yako.
Kai.
Si unaona hawa watu watatu?
Sikia, hebu sikia Joy. Mimi nataka usikie.
Tena unachukiwa hivyo.
Kwa hivyo unaona hawa watu wanataka maombi.
Mimi nataka usikie, nataka usikize, hebu sikia.
Wanachukianga Mwangi.
Mwangi. Sasa hawa watu wanatakikana maombi sana sana. Tuombe sana na pasta.
What hadi dadi.
Hiyo mapepo hata dadi anastahili aitwe.
Haki. Na ulimwacha wapi haki mama?
Aitwe baba yenu aitwe.
Unajua nilikuwa na wasiwasi nimewatafuta.
Unajua hakukuwa, alikuwa ameenda kutafuta, hakukuwa kwa nyumba.
Aki ukijua
Alikuwa ameenda ku hustle hustle hivyo.
Hata saa hii sijui hata kwa haso.
Unajua
Hajasikia niko huku.
aki Mwangi na vile umewatafuta.
hajasikia bado.
Hajajua, mimi ndio nimejua na nikakuja kuangalia.
Nimewatafuta.
Oh.
So unajua sasa inabidi ende.
Saa hii najua hata ako kwa nyumba anauliza niko wapi.
Unajua sasa inabidi
Niko nimeshindwa kwani dadi amenichukiaje? Anasikia niko huku na hizi
Hapana, akisikia atakuja bio.
hajasikia. Hakuna si hata mkoro nashindwa amesikiaje, kumbe ni Anita amempea nini.
Akisikia uko huku atakuja bio.
Mimi nakwambia atakuja hadi na Uber hata kama ana fare.
Lakini hata baba yenu anastahili aitwe, hiyo maombi ikiendelea tukue wote.
pia aombewe.
Akue.
Ndio kama hata yeye ameingiwa na hiyo mapepo simtoke.
Zimtoke.
Zimtoke tu zote tu mama.
Juu atakangi kusikia Anita
Unaona? Ndio nyumba yangu ikue sawa. Nyumba yangu ikue sawa, baba akue sawa, watoto wangu. Unaona?
Aki mam, tunakupenda tu sana tu. Tunataka tu nyumba ikuwe tu sawa tu
Mama
Hata mimi
kila.
anaelewanga watu.
nataka, hata mimi nataka, mimi nataka.
Mam ndo uelewa, cheki mam ndo uelewa. Mam walikuwa wanajaribu kuharibu mama akili yake.
Hadi mama ulikuwa umechukia Shiba.
Mimi ni kuomba, nimeomba Mungu.
Imagine
Nikaomba Mungu anisaidie.
mpaka ananiambia niachane na Shiba.
Ni mzuri, ni mpole.
Nilikuwa nimemwambia achane naye. Juu inasemekana yeye ndio ako na hii majuju.
Ameniambiaje? Amajuju mawalai.
Hadi Anita alikuwa ameniambia hivyo.
Na unasikia si wa huku. Unajua sasa si wa huku.
Hadi Anita alikuwa ameko
Atu wa Uganda.
Kabila ingine wewe sasa, hebu niambie.
Hadi unajua unakumbuka Mwangi
Lakini unaweza ogopa.
Alafu naona hata watu wakikuja hata hapa wanakaushwa.
tulimnini? Na ni uongo.
Nilisikia hivyo nikastuka.
Baba yenu kanini fresha.
pressure ikapanda na kumbe Anita ndiye alichocha.
Auntie yenu ndio naye hivi.
Ni Anita.
Ni Anita alikuwa amenini.
Anita ndio statue.
Na mbona tu hao watatu ndo wanakaushwa?
Si ni tabia hizo.
Nizo tabia zao.
Ni zile tabia, hata nafikiri hata baba yenu anapewa hiyo pesa.
Anapeango pesa.
Ni kama anakulanga
Anapeangwa hiyo do kuguzishwa.
Hiyo
Juu kila
wakiwa
pesa.
kitu
watatu.
Hiyo do
anasemanga yes.
Yes.
kuguzishwa hiyo, unajua hiyo do si poa.
Ukigusa hivi basi
Sio clean money hiyo pesa eh.
Hadi anafanya mamangu anichukie.
Mpaka imagine huu ni mtoto wa auntie lakini anamchukia, anapenda
anamchukia.
Anti si
Anita.
Ama kwa nini anamchukia?
uliona?
Ama juu mnapendana na nani na
Na saa hii anti alikuwa anajiharia
Ni juu ya
Mwangi?
akuenda kumuosha.
Mwangi.
Unaona?
Juu mi napendanga
Imagine.
Juu mnapendana na huyu ndio anti yako anamchukia.
Mwangi na Shiba.
Anamchukia, anapenda Anita sana, utafikiria ni mtoto wake.
Anita ndio ubenye, ndio anakuwa wa kwanza.
Sasa achukie mtoto wake.
Basi.
Sa mam, sasa solution tu ni gani hapa tu mam?
Hiyo
Mam, unajua sasa wewe ndio wenyewe
We ndio
ndio hiyo nasema
kusema tu. Eh.
Anita aletwe hapa. Akiletwa upigie pasta simu.
Ai mam, uko sure Anita akuje kwa hii nyumba akini zile visanga amefanya kwa hii
mama
Atakuja tu, ni
nyumba.
akuje kwa vacant.
mtoto wenyu. Ni mtoto wenyu.
Hiyo ni idea mzuri ya kwa vacant huko.
Hakuna shida, hakuna.
Si hapa, Mwangi si hapa.
Lakini saa ya maombi
Sasa maombi tuta confirm.
Hata mkitaka tuombee vacant ndio mapepo isiache kwa nyumba.
Tutaombea isiachwe kwa hii nyumba. Eh.
Isiingie hata Shiba na wale wengine.
kwa mtoto.
Ingie kwa mtoto.
Tuone kama ataacha hizo visirani zake.
Uite pasta akuje, watoto wenyu wale sasa akina hawa wako hapa, sisi wote tuombe.
Si ndio? Mzae atakam.
Hata mzae utampigia, hata mzae atapigiwa.
Huyo asikose.
Mzae kwanza wenye jame miss mzae asikose.
Mzae. Basi hata sasa nakwambia anauliza niko wapi, sikumwambia nikikuja.
Si atakutafuta.
Ni vile nimesikia hata
Lazima mtafute, unajua.
Anza kusema mama ameanza kupata boyfriend.
Ameweza kupata boyfriend Nairobi.
imagine hata nilikuwa nakuja juu ya huyu.
Okay mama, asante.
Hey.
Kufika kwa auntie nasikia ndio huyo mlichukua mtoto.
Anita.
Kashosho yangu mmeiba.
Au watu
Si ati
Kwa hivyo
ushago kukupigia.
waliiba.
wako watu wa ushago kukupea
Sikuambiwa.
Kwa hivyo si wazuri.
udaku.
Sikuambiwa.
Si wazuri.
Mimi nilikuwa dhani umepewa hata udaku kutoka ushago.
Huyo ndio mtoto ameibiwa.
Si ati aliibiwa.
Anita ndio huyo ni wazimu. Auntie yenyu ndio huyo ni mgonjwa.
Mmoja.
Imagine. Na kama singekuja hii mambo singeharibika.
Sasa tuko na mashida kwa familia.
Lakini Mwangi si ati aliiba mtoto. Anita ndio walikuwa wanataka kumuiba.
Alimchukua.
Walikuwa na plan kumuiba, hata labda ni Mungu alinitumia nikamtoa ushago.
Juu Mwangi ni babake.
Eh.
Sasa msema.
Kumbe hata walikuwa na plan ya kwenda kumuiba huko ushago.
Anita kukuja akampata.
Akakuja akampata huku.
Akambeba.
Ai, huyu auntie yenyu hata sijui tutakaaje naye, lakini najua hata yeye
Sasa hebu sikia.
Akiombewa atachange.
hiyo mapepo,
Mama, ni maombi tu hiyo mapepo
hiyo itashindwa,
Sasa anti akisema
tutajua tu, si ndio?
hiyo itashindwa, hiyo itashindwa kabisa.
hivyo. Ukisema hatujui mtakaa aje na mimi Mwangi.
Hata ikitoka, hiyo mapepo ikitoka, hata atakupenda.
Eh.
Mtakuwa urafiki.
Juu ni mashetani.
Mtakuwa hadi marafiki na yeye, si ndio?
Ataelewa wewe ni mtoto wake.
Uko sure?
Ataelewa, mtapendana sana. Juu si kupenda kwake.
Weza alafu tena tukitulia hapa.
Niyo mapepo. Niyo mapepo.
Eh, mam, ni hiyo mapepo tutainini. Sasa nashindwa tuende naye ama tuache mamu. Ah, mam, nilikuwa natakaje? Nataka tuende nani basi Anita tu asila, unachikia hata giza inaingia.
Mtaenda na hata mimi tuende ama mtaenda tu na mtaenda.
Hapana mam, hey, mam sitaki
Usiende.
Baki tu hapa tumlete.
kukuchokesha tu.
Wanamleta.
Mtaweza. Unajua wazimu wanakuwaga na nguvu.
Eh.
Si atabebwa
Tukiwa
Si unajua
na
watatu hata tuweza.
anajua huyu ni Lucy.
Anajua akiona huyu,
mama. Unaona mimi nikimshika anakuja
Lucy. Anamuita Lucy.
anajua huyu ni Lucy.
vizuri pole pole.
Ama mtaweka kwa nini? Kwa pikipiki.
Lucy akimpandisha piki
Ni
Mimi nikimpandisha anapanda.
ndo huyu tuko na Lucy hapa. Anajua huyu ni Lucy by the way, mama hata sikuwa nakumbuka.
Na waangalie siku nini?
Mimi nifanye kitu mbaya.
Asikuangushe kwa pikipiki.
Asiwezi itikia eh.
anasema huyu ni Lucy, anamshika Lucy.
Na si tutapanda pikipiki ingine na Shiko tufuate hawa nyuma na wewe umdirect mpaka huku.
Akuje huku.
Tukifika hapa nje ushuke tukuje tuite mama. Mama akimuona unajua atajua kumcontrol.
Atatulia. Hata atatulia.
Eh, mama kuna haja tu.
Tutashika vizuri na mshika mkono tunampeleka. Naye Shiba atayarishe hiyo nyumba.
Eh, hata Shiba venye amechoka hivyo
Mahali.
Mtakuja tu Mwangi
Tutaweka tu.
Ama
tutatengeneza.
ndakamkuitayarisha tu.
Shiko si atakuwa huku.
Mm.
Ah, Shiko atatengeneza.
Shiko hata ako huku bado utaenda tengeneze hiyo nyumba.
Shiko atatengeneza nyumba. Sasa mimi nikikuja huko tunakaa na yeye huko.
Eh.
Juu sasa sitaki Shiba. Amechoka.
Eh, sasa yes, wewe unacheki hadi venye amechoka tu hivyo, hata siwezi taka afanye kazi.
Sana.
Joy akiwa
Hata siwezi
Basi wewe,
hapa si Joy utapika sapa hadi leo.
kubali nikiwa Shiba hawezi
Nitapika.
basi
fanya kazi.
Joy hata
wewe ndio utafanya hiyo kazi.
Nitafanya.
Mwangi wakisema wamlete, ukuwe tayari.
Mtapata mkiwa sawa.
Ukuje tukae naye huko.
Ndio hiyo eh.
Sasa roho yangu itatulia na pastor apigiwe simu akuje.
Haki mama.
Najua kutakuwa sawa.
Eh, si ndio?
Hiyo mapepo itaondoka na nyumba yetu kuwe sawa. Si ndio?
Eh, sijui ndio hiyo tu mama.
Sijui mam tuende hivyo.
Tuwacha tumuende.
Mato sijui tunaenda na wewe Mato ama
Bye.
Asi unarudi.
Sinarudi kwani nanipigia bye.
Si tunaenda kuendea Anita.
tunaenda kwende Anita alafu tukuje.
Bye ni ya nini sasa?
Endeeni nini?
Si muende mlete.
Sasa ni kujua nimekumiss na kwambia bye nikikuja.
Bye bye.
Mama unajua amekaa miezi ngapi hajakuona wewe?
See you. See you, see you.
Wewe shiko, hapo nini?
Sawa, mtatupata.
Sawa.
Kuna mkoro nini kauji hapo?
Sawa.
Kauji umtengeneze kauji hapo. Sisi tunaenda tunakam.
Sawa.
Sawa, tutawangojea.
Fiti. Poa poa tunakam mama.
Na mpate.
Sawa.
Sawa.
Ah.